Lakini Qur'an hapa anasema Isa ameshuhudia kuna nabii atakuja nyuma yake Ahmed. Isa ama Yesu kulingana na Qur'an. Kulingana na Qur'an. Ujue hii Qur'an imekuja 610 after Bible hii. Mwaka 610 baada ya Kristo kujaa ulimwengu, Qur'an imekuja. Na hii Qur'an imekuja na Nabii Muhammad. Alafu Nabii Muhammad mwenyewe amejishuhudia. Nabii Muhammad mwenyewe amejishuhudia ati Yesu alisema nabii anaitwa Muhammad atakuja. Kitoka Biblia, Biblia aina mingi iko pale. Mwalimu baadaye asimame anionyeshe mahali maandiko takatifu iliyotangulia kabla ya Qur'an. Umeweka hapa bahati mzuri. Mimi ni Pastor Ali, nimeokoka. Yesu Kristo ni mwokozi ya maisha yangu. Kwa hivyo nimetoka kwa Islamu nimekuwa Kristo. Uchaguo yangu uzima wa milele iko hapa. Ndio nashuhudia hata saa hii ukweli wa neno la Mungu. Ingali mwalimu wanaharibu. Sasa swali ni hapa, wapi maandiko imesema Ahmed anakuja baada ya Yesu? Kitoka Biblia yote mwalimu atatoa. Kama hajatoa, Nabii Muhammad amejishuhudia peke yake. Hakuna ushuhuda mwingine. Ushuhuda ya mtu mmoja haikubaliki mbele Mungu mkuu, haikubaliki. Manabii wanajishuhudia, ingine anashuhudia mfano kuja kwake Yesu Kristo. Kama huyu ametoa Mika, ameshuhudia Mika 5:2, ameshuhudia. Manabii wengi, Isaya ametia. Kama kweli ameshuhudia, na mwalimu atoke alete kutoka Bible mahali imeandika. Sikilizeni swali yangu. Yesu alisema Nabii Ahmed atakuja. Kama hakuna, nyinyi huna nabii ya kweli. Kama iko tutaona, atoe. Alafu unabii wa Yesu, unabii wa Yesu hatukatai. Hebu nisomee mwalimu Yohana 1:1 hadi 3. Sikiliza hapa. Huyu nabii Yesu alitoka wapi? Ni kweli amekuja kuwa nabii, lakini ametoka wapi? Sikiliza hapo, nisomee haraka.
Yohana ngapi mwalimu?
1:1 hadi 3.
1:1 hadi 3 Yohana.
Ndio inasemaje?
Inasema hapo mwanzo kulikuwako neno,
Hapo mwanzo kulikuwako neno,
naye neno alikuwako kwa Mungu,
hiyo neno ilikuwa kwa Mungu, hiyo neno ilikuwa ni Mungu.
naye neno alikuwa Mungu.
Kalmatu lillah. Ya Isa ni kalmatu lillah, ruhillah. Hata kwa Qurani Biblia inaweka wazi kabla Qurani hajakuja, hiyo neno ilikuwa ni Mungu. Manake Mwenyezi Mungu aliumba kila kitu kwa kalmatuli yake, kun fayakun, iwe na ikawa. Alafu mstari wa endelea mpaka 3.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu,
Hiyo mwanzo, hiyo neno hata ilikuwa kwa Mungu, ndio
vyote vilifanyika kwa huyo,
vitu yote ilifanyika na hiyo neno kalmatulillah, neno la Mungu. Endelea.
wala pasipo yeye hakukufanyika chochote.
Pasipo hiyo neno hakuna kitu imefanyika. Hiyo Quran na Bible inakubaliana. Mwenyezi Mungu ni moja, kuna neno yake, kalmatuli yake, aliumba kila kitu, ruhu yake ametupatia uhai. Hapa ni sawa. Sasa mstari wa 14 inasemaje? Hapo hapo.
Mstari 14 hapo hapo inasema mwalimu.
Ehe.
Inasema 14. Naye neno alifanyika mwili.
Ile neno, ile kalmatul ya Mungu amefanyika mili, amekuwa Yesu, amevaa mili, amekuwa binadamu kupitia Mariamu. Qurani ana agree hapo, hakuna shida. Mariamu hajakaribia mwanaume, amezaa hiyo neno. Jibril alileta hiyo neno akapuliza kwa tumbo yake akazaa. Ile neno alikuwa ni Mungu. Kwa maana Mariamu aliuliza itawezaje, inakuwaje? Mariamu akajibiwa, hakuna neno asiyeshinda na Mungu. Mungu kwa uweza wake neno lake aliweka katika Mariamu, akazaliwa, amefanyika mili. Hiyo neno ikafanyika mili. Haleluya! Wakristo wako hapa, hata Waislamu takbir. Haya, alafu Yesu ni neno la Allah, neno ya Mwenyezi Mungu amefanyika mili. Enda sasa Mathayo, mahali ametoa huyu Mathayo 25:31 hadi 34, nisomee. Yeye ndio ametoa Yesu nabii, sawa? Wakati amevaa mili amekuwa nabii. Hiyo Biblia haipingi, hata mimi sipingi. Amevaa mili, amekuwa kama binadamu. Amefanyaje? Nisomee Mathayo 25 mstari 31. Huyu mwalimu ndio alitoa akionesha Yesu nabii.
Inasema mwalimu, hapo atakapokuja mwana wa Adamu,
Anasemaje? Hebu sikiliza. Biblia mara mingi Yesu amejiita mwana wa Adamu. Huyu mwana wa Adamu alitoka wapi? Neno amevaa mwili, amejiita mwana wa Adamu yeye mwenyewe. Wakati mwana wa Adamu ile binadamu, Qurani mara mingi mnasema Yesu ni binadamu, ndio.
na hapo atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake
Alafu hiyo mwana wa Adamu iko na utukufu wake. Ajabu. Endelea.
na malaika watakatifu wote pamoja naye,
Na malaika sio ya shetani, sio ile malaika mbaya, malaika takatifu wote wanakuwa na huyu mwanadamu Yesu. Endelea.
ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake.
Alafu huyu mwanadamu Yesu anakaa kwa kiti cha utukufu wake. Haleluya. Waislamu semeni takbir kusema kweli, ama semeni haleluya. Oh, Allah anakuja kukataa. Wacha Allah akatae, hata wewe nakataa, Islamu wanakataa, lakini ukweli mbele ya Mungu aliye hai ni hii. Ukiamini usipoamini, chaguo ni yenu. Waislamu nawapenda, lakini lazima niwaeleze ukweli. Soma alafu wakati anakuja na utukufu wake katika kiti chake, alafu endelea.
Na mataifa yote watakusanyika mbele zake,
Hebu siku hiyo mkatae, huwezi kukataa. Taifa yote mbele ya huyu mwanadamu Yesu. Ajabu sana, taifa yote. Alafu anafanyaje?
naye atawabagua kama vile mchungaji abagua kondoo na mbuzi.
Kama wachungaji wanapagua kondoo na mbuzi, sisi ni waria, watu ya mbuzi na kondoo. Mimi nakaa Kariobangi mahali inachinja mbuzi na kondoo. Hata ukitoa mkia ile nyama imechinja, mimi najua hii ni kondoo, hii ni mbuzi. Kwa sababu najua, hata nyinyi wa Somali mnajua wenye wanafunga mafuko. Wacha walio hai, hata siku ya Kiyama, siku Yesu mwana wa Adamu atarudi, atapagua wanadamu kama mchungaji anapagua mbuzi na kondoo. Endelea.
Ataweka kondoo mkono wake wa kuume
Kondoo mkono wake wa kiume.
na mbuzi mkono wake wa kushoto,
Okay. Ndilo
na mbuzi mkono wake wa kushoto.
anapagua binadamu kama kondoo na mbuzi. Kondoo ni wenye wameamini, sio Waisraeli pekee, kwa sababu ya muda. Hata mimi ni kondoo ya Yesu Kristo katika maandiko takatifu. Endelea. Alafu atafanyaje?
Kisha mfalme atawaambia wale waliko mkono wake wa kuume,
Waislamu sikilizeni, huyu mwanadamu ameitwa Yesu mwenyewe anasema wakati mwana wa Adamu anakuja na malaika yake, anakaa katika kiti chake cha enzi, alafu juu ya kiti cha enzi sasa ameita mfalme. Haleluya! Si sasa tena mwana wa Adamu, mfalme, the king ambaye anahukumu. Ni Mungu pekee ndio anahukumu. Yesu ni neno la Mungu, ndio anahukumu binadamu. Ndio maana akasemaje? Maliza.
njooni mliobarikiwa na Baba yangu,
Wenyewe wanaamini Mungu Baba. Waislamu hamna Mungu Baba. Katika jina ya Allah hakuna jina Mungu Baba. Nyinyi una Mungu wa kweli? Nyinyi iko Mungu Allah, na tena jina lake 699, hiyo ni jina. Hakuna jina inaitwa Baba, hamna Mungu Baba. Yesu anamwambia mwenye wanaamini Mungu Baba, kujeni ingieni kwa ufalme wa Baba yangu. Imetengeneza lini?
urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu.
Mstari wa 41.
Inasema mstari wa 41, kisha atawaambia
Kisha atamwambia
na wale walioko mkono wake wa kushoto,
menye ile iko mkono wa kushoto kama mbuzi wasioamini, atafanyaje?
ondokeni kwangu
Ondokeni kwangu nyinyi menye mmelaaniwa,
mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele
endeni katika moto ya milele Jahannam.
aliyowekewa tayari Ibilisi na malaika zake.
Aliwekea shetani na malaika yake, lakini Qurani anakuhukumu, lazima utapitia hiyo Jahannam. Utapitia, Waislamu wote utapitia hiyo Jahannam. Mimi siendi, Wakristo hatuendi, tayari mambo imeisha.
Kwa hivyo njia anakupeleka jehanamu, usiende. Amini Yesu Kristo Mwokozi, sio nabii peke yake, yeye ni zaidi ya nabii. Jameni, mwalimu, nashukuru. Nimepitisha dakika 12.
Asante. Pastor ALAMAYO amesema yeye ni kondoo,
Si ndio?
na sisi Waislamu sio kondoo wala sio mbuzi, ni watu tuna akili tu. Tumeitwa ya bani Adamu, enyi watoto wa Adamu. Sasa kondoo, hebu mpe kondoo Mike.
Anayo
Kondoo, habari yako?
Na kondoo ya Yesu, siita mimi kondoo ya Yesu.
Sasa kondoo, umekubali mwenyewe Yesu ni neno la nani?
Neno la Mungu.
Very good.
Na
Kwa hivyo Qur'ani na Biblia inakubali Yesu ni neno la nani?
ya Mungu.
Na wewe unatuambia Yesu ni nani?
Sio mimi nakumwambia.
Wewe hujatoa, kuna aya umetoka.
Yesu ni mfalme amekaa katika kiti cha enzi.
Hatuna shida kuwa mfalme, hatuna shida kuwa nabii.
Kama
Ngoja, kuwa mfalme hakuna shida. Hata kuna mfalme wa Saudi Arabia, hata kuna Daudi alikuwa ni mfalme, si ni kweli?
lakini Yesu ni mfalme ya wafalme.
Ngoja subiri. Sasa kati ya baba yako na wewe nani aheshimiwe sana?
Baba yangu.
Baba yako, eh? Kwa hivyo wewe utamheshimu sana baba yako, si ndio?
Na lazima.
Mpe huyo Matendo ya Mitume 13:23. Nikurudishe chuo alafu nirudi hapo.
Sasa
Ngoja kidogo, kwa mpole, sitaisoma andiko.
aya. Alafu nipatie fursa ukijenga swali nikujibu.
Mwalimu, mimi nakuuliza, asante, sina wasiwasi. Mwalimu alitoa hapa mada, ukidandia Yesu unakwenda jikoni unakuwa ni mbuzi, kwa sababu kondoo ni Banu Israeli tu. Sasa hatujaona Banu Israeli wakiamaiko wanachinja mbuzi. Nyinyi mmeshaona hiyo? Twende mwalimu, soma.
13:23.
Anza hata 22 aelewe kitu gani kinazungumzwa Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume nasema mwalimu, na alipokwisha kumwondoa huyo,
Ndio. Na alipokwisha kumuondoa huyo ambaye ni Sauli,
akamwinua Daudi awe mfalme wao.
akamuinua mpe.
Mwanawe
Nani anainuliwa kuwa mfalme?
Jenga hoja, nipatie dakika nikujibu. Wacha kurukaruka. Na mwalimu wewe unanijua nini?
ALAMAYO, mimi sibishani wala sipigi kelele.
Naam. Basi jenga swali nikujibu.
Nataka asijengi swali, nataka nielewe kama unaelewa. Kisha nani akainuliwa? Mpe mic.
Daudi awe,
Mpe. Nani anainuliwa hapo?
Mwalimu, nimekumwambia hii ni mahadhara.
Hii muhadhara nimekupa, simekupa dakika 12.
Naam. Naam.
Si umejieleza?
Ndio.
Sasa hii ni kipindi gani?
Wewe jenga swali yako, nipatie fursa nikujibu.
Ngoja. Sai ALAMAYO.
Hatukui kukurukakara wala kupiga kelele wala takbir haleluya.
Hatufanyi. Hii hatufanyi.
Jenga swali yako nipatie nikujibu kwa maandiko, Qurani, Biblia.
Si ndio hiyo kwani nimetoa ni simetoa andiko hili.
Ndio mnamwambia jenga niulize.
Haya, mrudia tena.
na alipokwisha kumwondoa huyo, akamwinua Daudi awe mfalme wao.
Mpe nani anainuliwa hapa kuwa mfalme ndio swali langu.
Nimwambie mimi nasikia unaondoa.
Haya, mpe Daudi. Daudi habari. Mwalimu Osama amejenga hapa, Yesu ni kwa Waisraeli tu, ni nabii. ALAMAYO akakubali. Akasema mtu yoyote jereri jereri kama mimi anajifanya fanya yeye sijui ni Banu Israeli sijui. Kwanza Yesu hajataja Wakristo. Hakuna mahali Yesu alitaja. Yesu anazungumza na Banu Israeli, watoto wa Yakobo. Akasema sikutumwa, anamwambia mwanamke Msamaria, sikutumwa ila kwa kondoo waliyepotea wa nyumba ya Israeli. Na mwalimu akatoa katika Luka, watakwenda kusema tulikunywa, tulifanya unabii, ataambia ondokeni siwajui. Anaona watu weusi weusi anashangaa, sio watu wa Bilali bin Rabah. Na wewe ni mtu ya Bilali bin Rabah, anashangaa. Kwa wanafunzi wa Yesu hakuna Bilali bin Rabah, Muhabashi. Sasa ndio imetolewa hiyo. Mwalimu akasema anaomba dakika 10, amepewa dakika 12, hajakuja kukanusha Yesu ametumwa tu kwa Waisraeli. Ama sikuelewa hivyo alivyo. Kwa hivyo hoja zako hakupita, alikuja kutetea Yesu ni neno la Mungu, eti Yesu ni Mungu. Haiwezi kuwa neno la Mungu ni Mungu. Neno analotumia Mwenyezi Mungu kuumba, Biblia inasema katika ukisoma Zaburi 19, Bwana akatumia pumzi yake akasema ziwe mbingu, jeshi lake lote. Mungu anatumia neno katika uumbaji. Inama amruhu idha arada shay'an an yakula lahu kun fayakun. Ndio kazi ya uumbaji ya Mungu, ndio material anatumia kuumba. Sasa ndio material. Kwa hivyo Mungu ameumba mbingu kwa neno, mbingu ni Mungu kwa pumzi yake. Hata kitabu cha Yakobo kinasema kwa kupenda kwake mwenyewe, kwa neno lake alituzaa. Sisi ni neno la Mungu, sote tumeumbwa kwa kun fayakun. Sio kiuno ya baba yako na mama yako ndio imekuumba, ni neno la Mwenyezi Mungu. Ndio kazi anayoitumia Mwenyezi Mungu kuumba.
Na Nabii Allah Isa akalinganishwa, Yesu akalinganishwa na mfano wa Nabii Allah Adam. Mwenyezi Mungu aliumba Adam kwa udongo, akamuumba Yesu kwa mamake Mariamu kwa neno. Ndio ilikuwa mada Yesu kwa wana wa Israeli. Yoyote anayemdandia Yesu basi ajiandalie kuni. Daudi, karibu.
Shukran, shukran Mwalimu Salim.
Ndio.
Nashukuru leo nimejaliwa kuweza kufika mapema kwenye muhadhara, na Osama alitangulia kusema ya kwamba kweli Masihi ametumwa kwa wana wa Israeli, lakini nimesikiza kwa makini mwalimu aliyetangulia, Mwalimu Ayo, na amevunja hoja zake zote, kwa sababu ametoa 25:31 ikasema ya kwamba mataifa yote, Muislamu, Mkristo, Myahudi, mataifa yote yatakusanyika mbele zake.
Asante. Ndio. Kwa aya gani? Mataifa
Anakuwaje mataifa yote yanakusanyika mbele zake ya hukumu na ilhali ya kutumwa kwa mataifa? Unaona, hiyo ni kitu ya kufikiria mwalimu.
Sikiza, inafikiria kweli.
Naam.
Kwani Israeli sio mataifa?
Israeli ni taifa, kabila lina 12.
Angalia hivi.
Naam.
Israeli ni taifa au mataifa?
Nasema hivi, Israeli ni taifa moja, ndio kwa maana linaitwa Israeli.
Nijibu tu swali. Israeli ni taifa moja. Asante. Yakobo anaambiwa, Yakobo nimekubariki, nawe kutoka kwako taifa na kundi ya.
Naam. Ya nini?
Mpe huyu asome Mwanzo 35:9.
Anayo.
Mpe asome.
Haya, soma msomaji.
Wewe unakuja. Na hata Qur'ani inasema na tuliwagawa katika sita, katika sura al-Araf aya 161, na tuliwagawa wana Israeli katika mataifa mbalimbali, mataifa 12. Ndio vile Qur'ani inasema. Ndiye akasema enendeni kwa mataifa yote. Na ukiona neno mataifa maana yake inakusudia wa Israeli. Na akasema msiende katika njia. Kuna kitu ambacho kinaitwa nation and Gentiles katika Kizungu. Soma mwalimu wangu.
31
Nimekwambia 35 Mwanzo aya yake ya 10.
Mwanzo
Sikiza Yakobo anaambiwa nini?
aya yake ya 10 nasema mwalimu, Mungu akamwambia jina lako ni Yakobo,
Mungu akamwambia, anaomba msaada.
utaitwa tena Yakobo.
Ngojea kidogo, anaomba msaada kwa Alimayo. Alimayo mwenyewe yani, Evans, nimeona umekuja. Yaani umeshaona kipofu anaenda kumuuliza mwenzake msaada apate njia. Inna lillahi. Twende mwalimu.
Mungu akamwambia jina lako ni Yakobo, hutaitwa tena Yakobo, lakini Israeli itakuwa jina lako.
Ehe. Jina lako ni Yakobo. Hutaitwa tena Yakobo, bali Israeli itakuwa jina lako.
Akamwita jina lake Israeli.
Akamwita jina lake Israeli. Twende.
Mungu akamwambia
Mungu akamwambia nimekubariki.
mimi ni Mungu Mwenyezi, uzidi ukaongezeke.
Ehe. Ndio.
Taifa na kundi la mataifa watatoka kwako.
Taifa na kundi ya mataifa yatatoka kwa Yakobo. Mpe.
Sasa hoja gani hapo?
Yakobo kumetoka kwake taifa na kundi.
Kwa mujibu wa kundi la mataifa.
Wakikuyu wako, ngoja kidogo, subiri, usiende mbio.
Sasa subiri.
Wakikuyu wako kwa kundi ya mataifa ya Yakobo.
Hapana, Wakikuyu hayuko katika kundi la mataifa ya Yakobo.
Asante.
Subiri.
Asante.
Waisraeli wanazungumziwa pale. Sawa?
Waisraeli wanazungumziwa.
Sasa tuko katika, subiri. Naam.
Yesu akawaambia wanafunzi wake katika 10:23 Mathayo. Kuna nini kidogo hapa?
Naam.
Inasema hivi.
Ehe.
Kuna eko. Abdurrahman angalia. Daudi, kwa heshima mimi nakuheshimu sana. Alimayo ni mwalimu wangu na muheshimu. Andiko Yesu anawaambia katika 10:25, katika njia ya mataifa msifanye nini?
Usienende
Lakini afadhali shikeni kuiendea njia kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
ya Israeli.
Kwa hivyo Yesu akawaambia katika mataifa, maana yake kwa Kiingereza mataifa hapo inakusudia nini? Mataifa hapo inakusudia nini kwa Kiingereza?
Watu ambao sio Waisraeli.
Ambaye sio nation katika Israeli, ambaye ni Magentiles, ni kweli?
Naam, naam. Ehe, ehe.
Yesu anawakanya. Akamwambia mwanamke Msamaria, sikutumwa ila kwa kondoo waliepotea wa nyumba ya.
Ya Israeli.
Sijui kama hiyo ama si ndio tunakosea, pengine utuambie.
Naweza waambia kwa sababu ni kweli mnakosea. Wakati Masihi anakuja ametoka katika taifa la Israeli, lakini anahubiriwa dunia mzima.
Ehe.
Kwa sababu gani?
Kuhubiri hiyo tunakubaliana.
Subiri. Yeye ni kwa ulimwengu wote.
Hiyo maneno yako ni kweli. Anahubiriwa kwa amri ya nani?
Subiri. Kwa sababu natoa ni kwa amri ya nani?
Mpe huyo sasa. Maliza. Ehe.
Nitoe ni kwa amri ya nani?
Sawa, alafu na mimi nikupatie kiatu.
Sawa sawa. Yeye ni mwokozi wa ulimwengu mzima.
Kwa dalili gani?
Natoa. Ni mwokozi wa ulimwengu mzima.
Hiyo story ya ajabu.
Historia hapa tutathibitisha na andiko. Kisha hoja iko hapa wazi wazi ya kwamba mnadai mataifa yote ni sawa.
Sisi hatudai, tunasoma tu andiko ama aya. Hapa kuna vitu viwili vingapi?
Mataifa yote Sikiza,
Na nyamaza, nakupa dakika moja. Tuna vitu vingapi?
Vile
Viwili. Kuna aya ambazo ni za Qur'ani na kuna maandiko ambayo ni ya Biblia. Kazi yetu tunanukuu tu, sio sisi tunadai, tunanukuu.
kunukuu si makosa, shida ni kuelewa. Unaweza nukuu na ukose kuelewa, hiyo sio hoja. Nasema hivi, wakati Isa alikuwa mtume wa Israeli, watu wa mataifa mtume wao alikuwa gani? Mtume wa Kikuyu alikuwa mgani? Mtume wa Wajaluo alikuwa mgani? Wa India alikuwa mgani? Yeye ni mtume kwa ulimwengu wote, na ukasema ni historia jaba. Ili isiwe historia jaba, wacha nitoe dalili na thibitisho kwenye andiko. Mathayo 26:13.
Mathayo 26:13 anasema mwalimu.
Hii hakuna mtetezi mpaka kiama ifike.
Inasema 26:13, amin nawaambieni, kila mtakapohubiriwa Injili hii katika ulimwengu wote, tendo hilo alilotenda huyu litatajwa pia kwa kumbukumbu lake.
Tosha. Masihi anasema ya kwamba kila kutakapohubiriwa injili hii ulimwenguni wote. Hiyo imekauka, iko wazi ya kwamba injili inaenda kwa ulimwengu wote, na injili ni habari za wokovu ukitokana na kwake Masihi. Na kuongeza ingine, sawa.
Na hii hata inatosha. Akaambia wanafunzi wake katika njia ya mataifa, lakini shikeni kuendea kondoo waliyepotea wa nyumba ya, kwa maana ninawaambia hamtaimaliza miji ya Israeli mpaka aendapo.
Msienende ya Israeli. Kwani mnaelewa kondoo wa nyumba ya Israeli ni akina nani?
Ngoja, ngoja kidogo, ngoja, ngoja kidogo, acha nimalize. Mbona nakuuma na mimi nimenyamaza?
Si ni umi tu, ni venye nataka turekebishe.
Inasema hivi, kwa maana hamtaimaliza
Miji ya Yuda
miji ya Israeli mpaka ajapo mwana.
wa Adamu,
Anawaambia kina nani?
hao mitume
Asante sana. Akamwambia mwanamke Msamaria, sikutumwa ila kwa kondoo waliyepotea wa nyumba ya.
ya Israeli.
Msikize Mungu sasa, hiyo 13:22 tufunge mchezo. Mpe huyo Matendo ya Mitume 13:22 23.
Haya.
Hapo ndo andiko langu la mwisho kwa hiyo mada. Andiko langu la mwisho kwa hiyo mada.
Na alipokwisha kumwondoa huyo, akamwinua Daudi awe mfalme wao, ambaye alimshuhudia akisema, nimemwona Daudi mwana wa Yese, mtu anayependeza moyo wangu, atakayefanya mapenzi yangu yote.
Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. Ehe.
Katika uzao wake mtu huyo
Katika uzao wake mtu huyo, manake Daudi,
Mungu amewaletea Israeli Mwokozi,
Mungu amewaletea Israeli mwokozi, yaani Yesu.
yaani Yesu, kama alivyoahidi.
Mpe.
Hoja yako hapo nikusaidia.
Akarudia maneno haya malaika Jibril anamwambia Mariamu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha baba yake Daudi.
Naam. Daudi.
Na Mungu pale katika ametoa ahadi, na mimi na wewe tunakubaliana hakuna siku hata moja Mungu amevunja nini?
Naam. Ahadi
Na nyinyi siku zote mnatuimbia ni ahadi ya Bwana haivunjiki.
milele.
Kwa hivyo ahadi ya Mungu lazima ifanye nini?
Yeah, kabisa lazima itimie.
Akamlete Yesu awe mwokozi kwa watu gani?
Kwanza kwa Waisraeli.
Sijakwambia kwanza, akawalete.
Subiri. Subiri, nimekusikia atubishani.
Daudi, tusibishane, tusibishane. Nimekwambia hii mada yangu ya mwisho hiyo, andiko la mwisho ni kubwa, ni kubwa.
Unajua hii kitabu ni kubwa na lazima uelimishwe.
Asante, huwezi kunielimisha, hujaelimika wewe, utanielimishaje?
Na sasa ndio nataka nikuelimishe kwa sababu naona
Daudi, Daudi, wewe naona una akili mzuri na hakika mia ukunywangi majani.
ndio nasema hivi.
Nisikize, andiko linasema akawaahidi kuwaletea watu gani mwokozi?
Israeli.
Israeli. Nani anaahidi?
Si mwenye kuumba.
Mwenye kuumba ambaye ni Mwenyezi, na ahadi yake haifanyeji, na ikivunjika atakuwa Mungu ni
Ndio. Haivunjiki. Atakuwa si wa kweli.
mpe mwingine, mpe Evans.
Ngoja kidogo.
Sawa, hiyo tumemaliza chapter. Mpe.
Hatujamaliza kwa sababu nataka kutoroka.
Narudi kwako, swali moja moja.
Subiri, subiri.
Narudi kwako, mpe huyu.
Nataka asome 4:20.
Ngoja kidogo, hiyo ni ubishi itakuwa.
Sio ubishi, asome 4:20 Yohana, kwa sababu wokovu unatoka kwa Israeli ukiendea ulimwengu mzima.
Mpe huyu. Daudi, narudi kwako, naenda kwa Alimayo na kuja kwako. Aliye sisi tunachukua wewe na kuuliza hivi, Daudi, tusibishane.
Na iko wazi, subiri.
Mwachie maiki. Daudi, tusibishane.
Hatubishani.
Ahadi ya Mungu ni final, sio final?
Haivunjiki. Kwanza wokovu unatoka kwa Israeli.
Ngoja,
Na ndiposa naambia, subiri kidogo, nimekusikiza, naomba nisikize pia.
nisikize Daudi. Nataka nimalize once and for all.
Nataka nimalize nipeane mic. Umeniambia nipeane, nampatie sasa sahi. Anaambia wale wanafunzi wake, nimepewa mamlaka yote ya juu na mbinguni. Enendeni ulimwengu mzima kwa mataifa wote, Ukahubiri.
Mataifa nation, and to the nation, not the Gentiles.
Sasa subiri. Natoa hii andiko ni nyamaze. 17:18 Yohana, nimenyamaza. Soma.
Mpe asome wewe, alafu nirudi kwako. Nataka Evans pole pole. Evans jana alikuja hapa akasema Qur'ani na contradiction nyingine. Leo tunataka contradiction nyingine. Yaani Qur'ani imeandikwa watu hawajaumbwa, inaandikwa maneno watu watakaizungumza siku ya kiyama katika jahannam au katika janna, na hatujafika. Anatuambia contradiction. Ndio nikasema tu watu watatu. Mtu wa kwanza anasema Qur'ani na contradiction, huyu ni mwenda wazimu au ni dhalimu, ni mlevi au amevuta bangi. Zaidi yao huwezi pata. Na ukienda kwa daktari atakwambia imano. Tafuta psychiatric, mtu anadili na psychological problem, atakwambia una kasoro kuidai Qur'ani na contradiction. Twende mwalimu wangu. Naona engineer amekuja hapa, kijana mwenzako jenzi kizungu hapa hata usitafutie. Si wajua tulikula school fees. Soma mwalimu 17:18.
17:18 anasema kitabu cha Yohana,
Ndio. Pende.
kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni.
Sawa, Israeli kwa ulimwenguni.
Haijasema wote.
Jamani, kitu is very simple. Kama ulivyonituma ulimwenguni, sio kama ulivyonituma. Angalia Mtume Muhammad anaambiwa wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
Alamin.
Hakutimilizwa isipokuwa kwa ulimwengu, sio ulimwenguni. Kuna tofauti, you must understand language. Lazima uelewe lugha. Ukikosa kuelewa lugha, fi dunya khizyun wa fil akhirati Allahu maghfura.
Wacha malize haya. Wacha malize haya, malize haya.
Maliza.
Mwalimu, Israeli ulimwenguni haiko space.
Iko ulimwengu.
Israeli ulimwenguni.
Soma, tumsome tumsikie lugha yako.
Kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni, nami vivyo hivyo naliwatuma hao ulimwenguni.
Ehe. Na kutuma mpe
Mwalimu, nisipoelewa na hii aya nitajua kuna kasoro.
kama yako.
Anasema ametumwa ulimwenguni.
Mimi hata nisipo hiyo kwanza sio aya, hiyo sio aya, hiyo ni andiko.
Subiri, subiri, subiri. Kwani aya nini maana yake? Unataka sasa tuanze kujadili aya.
Aya angoja, hapana. Aya ni hiyo ni andiko.
Aya maana yake ni verse, ni fungu. Kwa jina lingine fungu.
Hii andiko ndo fungu.
Sawa basi, sawa, sawa.
Aya ni za Mwenyezi Mungu.
Sawa, sawa basi, sawa, sawa.
Andiko ni maneno watu wameandika.
Sawa, usipoteze hii andiko, usipoteza.
Huwezi kutuambia Biblia ina aya.
Inasema hivi, kama vile alivyotumwa ulimwenguni.
Ndio.
Ulimwenguni si sehemu ya ulimwengu, unless uko uelewe Kiswahili.
Ni kweli yako.
Ulimwenguni ni ulimwengu yote.
Mimi sielewi na kushukuru.
Kisha wale wanafunzi wake akawatuma ulimwenguni.
Ehe. Ulimwenguni.
Ndiposa wewe umeenda ukanunua hii Biblia.
Akawa ehe. Ehe.
Wewe kwa maana hii Biblia sio yangu, ni yako.
Ehe. Sio yangu.
Ukasoma, subiri.
Hii nimeandikwa, nimenunua tu. Waislamu tena sio mimi. Utanisingizia ni Waislamu walichanga hapa pesa.
Si ndio hii? Kwani imeandikwa nani? Anwar Muhammad,
Hiyo.
ni ya mwalimu huyo mwingine.
Ehe.
Iko hivi. Ni kwa sababu gani kanunua hii Biblia yeye? Ni kwa sababu yeye ni mwanadamu na ametumwa ulimwenguni na ni lazima awe nayo.
Kwa ndio.
Amini asiamini, atasoma asisome. Habari iko hapa ndio itamhukumu. Na ndiposa mwalimu akatoa 25:31, mataifa yote yatakusanyika, hakuna taifa litabaki. Hajabagua taifa lingine, amesema mataifa yote yatakusanyika. Kondoo katika mkono mmoja na mbuzi katika mkono mmoja. Kisha mbuzi jehanamu na kondoo katika uzima. Kondoo ikiashiria watakatifu, si wana wa Israeli, watakatifu. Mbuzi ikiashiria wenye dhambi. Sasa huwezi kuwa ati yuko katika hizo grupu ni mbili. Sasa utuambie wewe uko pande gani? Uko pande ya kondoo ama uko pande ya mbuzi? Leo hii tunataka kujua uko pande gani na Waislamu wengine wako pande gani, waamue leo. Je, mko katika pande ya mbuzi ama pande ya kondoo? Pande ya kondoo ni uzima, pande ya mbuzi ni jehanamu. Tuambie leo uko pande gani?
Ushamaliza.
Nishamaliza
Kwanza si unajua Mungu anawaita Waislamu ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlio.
hiyo, mimi sina habari nayo.
Asante.
Kwa sababu gani?
Hiyo ngoja tuache, hata hii ingine hatuna habari nayo. Ukitaka kwenda kwa ngoja subiri.
Nishawapa habari.
Ukitaanza hiyo habari yako story ya Jaba na maoni ya Samia Suluhu Hassan tumeharibu nchi yetu, amwachie maiki. Sisi hatuna. Nimetoa tu andiko. Ahadi ya Mungu kumletea Yesu ni kwa watu gani?
Alikuja kwa Waisraeli.
Subiri tu. Andiko ni mimi, kwa mbona unasikia pain? Mimi nimekuachia umeongea.
Unajua nakusikiza.
Subiri, subiri.
Naam.
Andiko limetoa Mungu anamlete Yesu kama alivyoahidi awe mwokozi kwa watu gani?
Watu gani?
Ndio nakuuliza. Si andiko lisemaje 13 22 23 ndugu yangu?
Si nimetoa andiko ikasema ametumwa kwa ulimwengu wote.
Angalia, subiri. Nakuuliza mimi nimetoa. Hiyo sio mada yangu. Ahadi ya nani?
Yeah.
Ahadi ya nani?
Ahadi anaweza tusomea 9 Warumi 5 tusikie ahadi ni ya nani, ama
Ngoja subiri, sikuulizi hivyo. Hiyo wachana nayo. Kwani hii andiko nililoitoa ni mimi na makosa?
haujaona makosa?
Ahadi ilikuwa ya nani?
Si ahadi ni ya Mungu, na mbona urudie na tushasema.
Ahadi, subiri, subiri, subiri. Ahadi ilikuwa ya nani?
Kwa hivi ahadi aliahidi Waisraeli kwamba subiri,
Subiri, sikuulizi hivyo. Sikuulizi hivyo. Ahadi ilikuwa ya nani?
ahadi si umetoa aya, nikasema ahadi ni ya Mungu aliwaahidi Waisraeli.
Ni ya nani? Very good, very good.
Subiri,
Na mimi na wewe tukakubaliana Mungu hawezi kuvunja, na akivunja ahadi yake hata kuwa sio Mungu.
hawezi kuvunja ahadi. Kweli. Na ndiposa tunaona ya kwamba Masihi alitoka katika nchi ya Israeli.
Umeona? Subiri, subiri. Wacha, ngoja, niachie. Sijakuuliza nchi alitoka wapi.
Angetoka kwa Waarabu ingekuwa sio ahadi.
Usinilazimishe. Usinilazimishe.
Sikulazimishi
Usinilazimishe. Mpe sasa.
kwa sababu
Mpe tufanye operation. 13 22 23. Atanielewa huyu. Wewe unafikiria mimi nacheza? Si hatujakuja hapa kupembeleza, hapa tunaitanga operation bomoa. Watu waseme la ilaha wakwende peponi. Twende mwalimu.
Inasema mwalimu,
Ndio.
na alipokwisha kumuondoa huyo,
Alipokwisha kumuondoa huyo ambaye ni Sauli,
akamuinua Daudi
akamuinua Daudi
awe mfalme wao,
ili awe mfalme wao,
ambaye alimshuhudia
ambaye Mungu alimshuhudia Daudi, wakafaa billahi shahida, akisema nimemwona Daudi mwana wa Yese mtu enda pendeza moyo wangu,
akisema, nimemuona Daudi mwana wa Yese, mtu anayependeza moyo wangu, atakayefanya mapenzi yangu yote.
mapenzi yangu yote. Twende
Katika uzao wake mtu huyo
sasa katika uzao mtu wake huyo Mungu
Mungu amewaletea Israeli Mwokozi, yaani Yesu alivyoahidi.
Mwokozi kama
hoja yako hapo, andiko iko sawa. Nani amebisha hapo andiko?
hakuna mtu amebisha na tumeelewana. Ahadi ya Mungu lazima, ngoja subiri, ahadi ya Mungu la imeisha sawa.
Ahadi ya Mungu. Kwa hivyo tunaona ya kwamba subiri, unajua kidogo, kama Masihi angetoka kwa Waarabu tungekuwa na tashwishi, kwa sababu lazima angetoka katika nyumba ya Israeli.
Andika mpe basi tuanze. Heshima Daudi, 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 fanya tu heshima, fanya tu heshima, mpe Evans, mpe Evans.
Haya, nimpe nani mic? Lakini umeelewa. Asante sana kwa kuelewa na wachukua mwingine.
Hiyo wachana nayo. Mimi silewangi, sikuli miraa, sivuti sigara wala pombe, kwa hivyo siwezi kulewa. Evans, lete swali sasa.
Yes.
Kuna jensi mwenzako hapa, nikupe dakika 10 ya kubomoa. Leo hatukupembelezi.
Wazi apewe
Swali gani?
Gen Z kwa.
Haya, engineer, uwanja wako huyu. Dakika 10. Uwanja wako.
Ah, kumbe ni engineer bana.
Engineer huyu, kuja mfikie. Unamwonaje?
Ako fine thank.
Haya, unao jamaa anakupiliti na nafikiria hivi. Unataka kizungu ama Kiswahili?
Both.
Alhamdulillah, bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani ziwe juu ya mbora wa viumbe vyote Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kijana Evans, vipi hali?
Fiti.
Nasemaje?
Alafu
Wewe ni kijana, wewe ni kijana, kijana mdogo.
wewe ni rika yangu. Wewe uniite bro. Mambo ya kijana zo achia yule jamaa.
Haya, una swali ya kuwauliza Waislamu?
Wazi. So, kulingana na utafiti yangu, maana nyinyi mna quote, mnanukuu Quran, alafu mnasema ati ni ya ukweli.
Aha.
Sasa so mimi kulingana na research zangu, Quran si ya ukweli. Hiyo ni ya kwanza. So
Naongoja swali.
sasa swali nakwambia.
Haya.
So kuna contradiction kwa hii kitabu. Sawa?
Where?
Kuna contradiction kwa hii book. And that's why hata ukisoma nitumie
Kitabu gani? Kitabu gani hiyo ina contradiction?
hii Quran.
Haya, hebu tuonyeshe contradiction.
Haya, kwa mfano
Aha.
Quran inasema ati ni incorruptible, ni eternal, ama ni it was there from the beginning, Then haina hitilafu.
Toa aya.
Naam.
Sawa, haina contradiction. Alright, so Johnny prove it is the way it is. Lazima hizo vitu nne ikuwe complete. Lazima ikuwe from the beginning, lazima ikuwe eternal, lazima ikuwe uncreated. So
Hebu Evans kidogo.
soma sura 19. Soma sura 19, 29 to 31 to 35.
Amsomee Suratu Maryam aya 29 mpaka aya 32.
Yes.
Inasemaje?
Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Naam.
Maryam akawaashiria kwake yule mtoto wamuulize yeye, wakasema tuzungumzeje na aliye bado mtoto kitandani?
Maryam ndiyo. Ndiyo. Faasharat ilayhi qalu kayfa nukallimu man kana fil mahdi sabiya. Endelea.
Yule mtoto akasema, hakika mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu, amenipa kitabu na amenifanya nabii na amenifanya mbarikiwa popote nilipo, na amenihusia sala na zaka maadamu ni hai.
Aha. Ndiyo. Endelea. Ndiyo. Aha. Ndiyo. Mpe. Waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bisalati wa zakati ma dumtu hayya.
Haya.
Swali kwa wapi?
So swali niko nazo tatu. So kwa hizo, hiyo ya kwanza, nani who is reporting? Nani ndiye anasema akasema? Ni Mungu ama ni mtu? Na wakati anasema ni Mungu anasema.
Ni Mwenyezi Mungu. Ndiyo.
Mungu akasema akasema.
Mungu ndiye anayempa Muhammad habari na kusema faasharat ilai, Mariamu akamwashiria Yesu, wakamuuliza Mariamu, vipi tutamuuliza aliye katika
Mdogo ama something like that.
aliye mtoto mdogo? Ndiyo. Ehe. Kisha Yesu akazungumza akasema, hakika mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu, amenihusia sala na zaka madamu ni hai.
Sasa
Swali kwa wapi?
Sasa hii ni nani aliandika hii? Nani aliandika that thing? Nani aliandika hiyo aya?
Evans, uko sawa? Uko sawa?
Nakuuliza bro.
Kwa sababu tuko dakika ya 5 sasa hivi na mpaka sasa hivi sijasikia swali.
Unajibu swali ama unaniuliza maswali? Nani aliandika hiyo aya?
Aya imeteremshwa, sio kuandikwa.
Sasa kama imeteremshwa, iliteremshwa na bado unasema alikuwa anafunulia.
Ndio. Si ndio kufunua ni kuteremsha.
Iliteremshwa aya akapewa ama Muhammad alifunuliwa? Is it a revelation or is it a report?
What are you trying to construe? Because this is a revelation from Allah subhanahu wa ta'ala verbatim through Jibril to Muhammad, peace be upon him.
Yes. Okay, now for example,
Sawa sawa. Maneno yanatoka kwa Mwenyezi Mungu ni verbatim, yani ni maneno ya Mwenyezi Mungu, Jibril hakuongezea, na imekuja kwa Muhammad, na Muhammad akasoma na sisi tunasoma mpaka siku ya Kiyama.
yeah. Sasa ndio nakuuliza, imekuja, nani aliandika? Ilikuja kama kitabu, ilikuja kama tablet, ilikuja kwa mfano ukisoma Exodus, Moses anaenda kwa mlima, anapewa sheria 10, iko kwa tablet. Sawa? Na akikuja anapewa hiyo tablet, lakini bahati mbaya anaivunja. Sawa? So we know that Moses is good.
Kisha anabadilishiwa nyingine, sawa, na malaika, sawa.
Sasa hasa nakuuliza swali sasa.
Hebu kidogo, Musa si alipewa sheria, sawa? Alipewa tablets, hakupewa tablets peke yake, akapewa na sheria, yani Torati, na akapewa commandments, na alipewa na hebu kidogo, alipewa na nani?
Naongelea commandment. Alipewa na Mungu.
Kwa kupitia nani?
What?
Kwa kupitia nani?
Mungu alienda kwa mlima kupatana na Mungu.
Ndo nauliza, alipitia nani Mungu? Kwa sababu Muhammad alipewa kwa njia ya malaika.
It was direct.
Musa alipewa na nani?
It was direct. Mungu alimpea direct.
Musa alipewa na Mungu direct.
Correct.
Ampe maiki. Wagalatia 3:19. Ama tuanze Matendo ya Mitume 7:53. Unasemaje?
7:53 Matendo inasema
Kumbe unakuja kubisha, kisha umekuja na claim kubwa sana ya kusema Qur'ani ina contradiction. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghairi llah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Hiyo ni buhtan na ni uongo mtupu. 7:55 Matendo.
ndio anaanza kufunzwa kabla hajasikia maandiko.
Ndio. Wewe Evans, sikiza vizuri. Musa Aliagizwa Torati kwa kupitia nani? 7:53.
Inasema kitabu chao cha Biblia, ninyi mliopokea Taurati kwa agizo la malaika.
Ehe. Ehe. Nyinyi ehe, kwa agizo mpe maiki.
Yes.
Torati walipokea wana wa Israeli kwa agizo la nani?
Wakina nani? Waisraeli. Sasa tunaongelea Musa. Soma Kutoka 19:24.
Mpe maiki. Twende tena Wagalatia 3:19, atanielewa vizuri.
3:19 inasema, 3:19,
Ehe. Hebu sikiza definition ya Torati ni nini, eh? Jitie uvivu.
Torati ni nini basi?
Ehe. Torati ni nini basi? Mpe maiki. Hilo andiko linasemaje?
Nasema nini? Soma buda.
Kumbe usikize.
Torati ni nini?
Mpe.
Torati ni nini basi?
Ehe. Ehe.
Iliingizwa kwa sababu ya makosa,
Ehe. Ehe.
hata aje huyo mzao aliyepewa ile ahadi.
Ndio. Ehe.
Ili iliamriwa
Wewe sikiza, Torati iliamriwa
kwa utumishi
kwa utumishi through the messengership.
wa malaika.
Mpe maiki.
Eh?
Torati iliamrishwa kwa utumishi wa nani?
Malaika.
Sasa tunabishana nini?
Atubishani, who gave Moses the 10 Commandments? Huko unanipeleka malaika, malaika.
Sisi tunazungumzia Torati.
Nimesema soma Exodus, sawa?
Ehe.
I'm talking about the commandment. Sawa?
Tunazungumzia Torati. Sawa sawa.
Yeah, sasa hasa mimi nimekwambia commandment.
Kuna commandments 10 zilizotumwa katika tablet, zilizoandikwa kwa mkono, kwa kidole ya Mungu. Sawa sawa.
Yeah, sasa hiyo nani alipewa?
Ni Musa alipewa Torati.
Sasa ndio nakuuliza.
Hebu kidogo
Alipewa na Mungu, si ndio? Sasa ndio nakuuliza hii Qurani sasa tunaiheshimu.
Qurani. Ehe.
Ilipeanwa kwa Muhammad kama kitabu ama ilipeanwa kama ufunuo Muhammad akaandika? Nani aliandika?
Hebu mpe maiki.
Who wrote the book?
Mpe maiki. 2:97 Qurani.
Qur'ani inasema 2:97, baada audhu billahi minash shaitani rajim sana.
Naam. Amenielewa vizuri Torati. Kumbe leo unaenda nyumbani ukijua Torati ilifunuliwa na malaika na si malaika mwingine, Gabrieli. Sawa sawa.
Inasema wanaanza kusema oh, Ten Commandments, Taurati, Taurati, the law.
Haya, ehe. Ndio.
Inasema sema, baada audhu billahi minash shaitani rajim, sema anayemfanyia ushindi Jibril kwa kuwa ndiye aliyemletea utume Nabii Muhammad asiwapelekee Mayahudi ni bure, hana kosa Jibril.
Ehe. Ndio. Ndio. Endelea. Ndio. Ndio.
Hakika yeye ameiteremsha Qur'ani
Ehe. Hakika Jibrili ameiteremsha Qur'ani, Roho Mtakatifu. Huyo sawa sawa.
moyoni mwako kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, na sio kafanya kwa kupenda kwake.
Ehe. Ehe. Ndio. Ndio.
Qur'ani inayosadikisha yale yaliyokuwa kabla yake.
Ndio. Kwa hivyo hizi ni aya, ayatun muhkamat zinaitwa fi suduri alladhina amanu. Hizi ni aya za Mwenyezi Mungu zinazoteremshwa katika nyoyo za waumini, na imeteremshwa na Roho Mtakatifu Jibrili kwa roho ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na akahifadhi. Mpe maiki.
Umesikia hiyo verse? Nataka arudie tena. Alafu
Nafikiri swali limejibika, Sheikh wangu.
Evans, Evans, wacha tumsikize dada, uwanja bado ni wako.
sawa.
Swali moja moja, wacha tumsikize huyu dada.
Mbona ameepa hajajibu swali?
No, hiyo sasa, hata jana ulijibiwa unasema amehepa.
Hajajibu.
Hiyo ndo kauli yako, lakini ndo hivyo.
Hajajibu.
Haya, mpe dada yetu huyu. Unajua hatutaki kukupa aya nini, I mean andiko la Biblia, wacha tuliachie. Dadangu, habari?
Salama.
Umeshindaje?
Vizuri.
Tukumbushe jina tu.
Heri.
Perus. Perus, swali leo
Naomba nisomewe 66:5.
66:5.
Yeah.
Mwalimu Osama 66:5.
And 2125, yes.
Qurani. Changamka, changamka, swali moja moja.
Anasema tusome 66
5.
66 ni 66
Perusi 66 eh?
Very 66 5 na 2125.
66 5.
Changamka Mwalimu Osama.
Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim 66:5.
Ndio.
Baada audhu billahi minash shaitani rajim, Mtume akikupeni talaka Mola wake atampa badala yenu wake wengine walio bora kuliko nyinyi, wanaofuata nguzo za Uislamu, wanaoamini nguzo za imani, watii watubiao wanapokosea, wafanyao ibada, wafanyayo mambo mengi ya kheri.
Safi. Ndio. Wake wasi. Twende. Mpe. Na ingine
2125.
2125. 2125. Suratul Baqara.
225
Suratul Baqara 125 aya.
Ndio 225. Inasema, anasema watu kusema 125 kuangalia
Ndio. Sasa nasubiri tu Kiswahili, unajua Wakenya Kiswahili kitupiga chenga. Tuliwaachia wenyewe, wanasema tumeharibu nchi yetu. Shilingi yetu 1030 ya kwao. Twende.
Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, nakumbukeni habari hii pia, tulipoifanya nyumba ya Al-Kaaba iwe mahali pa kuendewa na watu na mahali pa salama na mahali alipokuwa akisimama Ibrahimu, pafanyeni pawe pa kusalia.
Ndio. Huwa ndio. Ibrahimu, makamu Ibrahim.
Na tuliwahusia Ibrahimu na Ismaili tukawaambia, itakaseni, isafisheni nyumba yangu kwa ajili ya wale wanaoizunguka, kwa ajili ya kutufu na wanaokaa hapo, na kwa ajili ya wanaorukuu na kusujudu hapo pia.
Ndio. Na Isaka.
33
Soma tu usichoke, Mwalimu Osama.
33 59
Usichoke, ndo kazi ya dawa.
haziambatani, alafu kila mmoja anazungumzia mambo mengine.
Wewe sio kazi yako, wewe soma tu.
33
Soma tu.
50 na ngapi?
33.
33:59. Soma tu, wewe soma tu, kama Qurani haiwezi kutuchokesha kuisikiza.
Inasema
Allahu Akbar.
tunasikia raha kusoma Naam.
Tunasikia raha tu na tunapata thawabu.
Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, ewe Mtume, waambie wake zako na binti zako na wanawake wa Kiislamu wengine, waambie wajiteremshie uzuri nguo zao.
Ndio. Twende. Ndio. Ndio. Kiislamu. Ndio. Yue.
Kufanya hivyo upesi wajulikane kuwa ni watu wa heshima, ili wasiudhiwe.
Kawapelekea mpe.
Asante. So my question is, is it true that Umar,
Kidogo utatupiga kichenga hapo.
yes,
Hiyo mimi nilikula school fees.
school fees gani? Hata sijamaliza swali langu.
Sasa si uongee lugha nitaelewa. Sasa unaongea lugha hata sielewi. Ongea tu lugha naelewa nyepesi ya Kiswahili, ndio shida yangu hiyo.
So naulizaje? Ni kweli kwamba Umar alikuwa na suggestions kwa the Prophet. And then we see that after his suggestion, aya 2 and 25,
Suggestion ni nini? Ni chakula inakaaje?
two suggestion, okay.
Ni nini hiyo?
You need an interpreter from there. Mapendekezo, mapendekezo.
Oh. Au rai.
Whatever. Hata niseme mapendekezo. So, Umar made a suggestion.
Sema tu Umar alifanya mapendekezo au alitoa rai.
Mapendekezo. Alifanya pendekezo, then 2 and 25 ikashuka. Akafanya mapendekezo ingine
2125 ikashuka.
3359 ikashuka. Akafanya mapendekezo 66.5 ikashuka.
5 ikashuka.
Na ikakuwa ni aya ni wahai. How do you explain that?
Naelezaje? Hiyo sijui, mimi sikusoma madarasa. Bwana walimu mwenyewe. Alfadilatu Sheikh Salim Juma Chirungenge. Haya, kazi kwako. Hiyo mimi sijafika huko.
Sijafika huko kabisa, mimi nimepitia tu kwa dirisha. Haya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Nahmaduhu wa nusalli wa nusallimu ala rasulihi alkarim. Waislamu, inna lillahi. Msiba ambao mimi peke yake kwanza sijaelewa chochote. Dadangu, dada, amani ya Bwana iwe pamoja nawe.
Nawe pia.
Majina kamili?
Nasema inaitwa Paris.
Omar alifanya mapendekezo, zikateremka hizo aya tatu ulizotoa wewe, sawa?
Sawa.
Pendekezo gani alilotoa Omar ikashuka aya ya kwanza, ya pili, ya tatu ulizosoma? Naomba unijibu tafadhali.
Yeah, so nitakusomea Sahih Bukhari 402.
402 ndio nini? 400.
Sahih Bukhari 402.
Twende
My Lord narrated Umar bin Al-Khattab. My Lord agreed with me in three things. Number one,
Kiswahili.
mimi sina nini ya Kiswahili.
Mungu alikubaliana na mimi katika vitu vitatu. Twende.
Number one, I said, O Allah's apostle, I wish you took the station of Abraham as our praying place for some of our prayers.
Cha kwanza.
So came the divine inspiration, and take you people the station of Abraham as a place of prayer for some of your prayers, e.g. two rakat or two or tawaf of Kaaba. So 2135, yes.
Kwa pendekezo hilo Mungu akateremsha aya
2135, yes.
sawa.
Number two, and as regards the verse of the veiling of the women, I said, O Allah's, Umar said, O Allah's apostle, I wish you ordered your wives to cover themselves from the men, because good and bad ones talk to them. So the verse of the veiling of the women was revealed.
Kwa wazo hilo Mungu akateremsha aya ya hijabu. Twende.
Number three, one of the wives of the prophet made, once the wives of the prophet made a united front against the prophet, and I said to them, it may be if he, the prophet, divorced you, and all that is his Lord Allah will give him instead of you wives better than you. So this verse, the same as I had said, was revealed.
Mimi naomba kitu kimoja kwa Waislamu kwanza. Hadithi Umar ndiye ambaye inasemekana kwa dada yetu ametoa hadithi hizo, akatoa mapendekezo hayo, Mungu akateremsha hizo aya. Lakini Peris, nikuulize, mpe maiki baba. Dada, unanisikiliza ama unasoma?
I can multitask.
Sijakuelewa.
Naweza fanya yote mawili. Ninasoma na nakusikiza.
Kuwatumikia mabwana wawili kwa wakati mmoja unaweza?
Hawa sio mabwana.
Ni nini?
It's a conversation.
Basi naomba unisikilize kabla haujasoma.
Nakusikiza, nakusikiza.
Kati ya Mungu na Umar, nani aliyetangulia?
Sasa sijui, labda unielezee
Umar ni kiumbe wa nani?
wa Allah.
Kwa hiyo kuna wakati Umar alikuwa hayuko, maana alikuwa hajaumbwa, sawa? Qur'ani aliyeteremsha ni Mungu ama ni Umar?
Nielezee. Nimekuuliza swali.
Nasema hivi dada, unayoisoma wewe ni hadithi ambayo ameipokea nani? Umar ndiye aliyezungumza. Lakini mimi ninachokuelimisha ni kwamba Umar mapendekezo yake kabla hajapendekeza tayari Mungu alikuwa haya maneno ashayazungumza, na maneno haya kuyazungumza yakaandikwa ndani ya Qur'ani, Umar yakaja akayasoma. Kile ninachokueleza ni kwamba Qur'ani imeteremshwa kabla ya Umar hajafika. Qur'ani ilikuwa kwenye Lauhul Mahfudh ikiwa imehifadhiwa yote duniani, ikawa inakuja aya kwa aya kutokamana na matokeo yanavyotokea kwenye ardhi.
So that means the Quran has also
Mapendekezo
not siulizi hivyo, nauliza, so the Quran sometimes wait for circumstances to happen and then it's revealed.
hapana.
Qur'ani inaridhiliwa kabla ya matokeo hajatokea. Ama kwa mfano nikwambie, ngoja nikwambie, nisikilize. Wakati fulani masahaba walikuwa mtu anakunywa pombe na anakwenda kwenda kufanya ibada at the same time, kwa sababu ibada, okay, amri ya kuharamisha kwamba wasiende ikiwa ni walevi ilikuwa haijashuka. Ilipoonekana kuna matatizo, Mungu akateremsha aya nyingine kwamba msikaribie swala hali ya kuwa nyinyi mmelewa. Hii ni amri. Kwa hiyo tokeo likitokea, aya inateremka inapinga lile tokeo moja kwa moja, na ndivyo msingi wa Qur'ani. Je, Biblia?
So matokeo ikitokea ndio some revelation.
Subiri kidogo, ndio nakuuliza. Huo ni mfumo na mpangilio wa Qur'ani. Je, Biblia?
So let me, swali ni langu, swali ni langu.
Nimejibu. Je, mimi sina haki ya kukuuliza na wala sitakutosheleza kwa sababu una majibu yako mfukoni.
Sijatosheka. So my Lord agreed with me in three things. So my question is,
Mapendekezo aliyopendekeza Omar ni mapendekezo ambayo yalikuwa Mungu yanampendeza. Kweli si kweli, Waislamu?
so naulizaje? So does it mean Umar alijua before Muhammad? I'm just asking a question. I want you to clarify for me, please.
Dada yangu, nikuulize swali, sawa eh? Kabla haujaingilia hii Qur'ani yangu, unaweza kuniexplain ya upande wa dini yako na wewe? Omar ni sahaba, ni mwanafunzi wa Bwana Mtume Muhammad. Muhammad ndiye mtume anayeteremshiwa ufunuo. Umeteremka kwa Muhammad kabla haujazungumzwa, Omar akapendekeza, lakini tayari andiko lilikuwa lipo. Umenielewa dada?
Yes?
Kiswahili kinakupiga chenga dada. Naomba nikuulize na mimi, unaniruhusu? Na ni kweli? Kwani dadangu, Biblia iliposema mwanamke atazaa kwa uchungu, sawa si sawa?
Sawa.
Alikuwa tayari mwanamke ashazaa kwa uchungu ama ilikuwa bado?
That was in the beginning.
Kwa hivyo huko mwanzo, na andiko likasema mwanamke atazaa kwa nini?
Yes. Kwa uchungu. Nani alisema?
Na mpaka leo mnazaa kwa nini?
Nani alisema?
Mungu.
Mungu sio Umar.
Hebu nione mikono ya Waislamu wanjani. Mikono juu, mikono juu Waislamu. Haya, mikono chini. Naomba nione mikono ya Wakristo wapenda amani. Wakristo wote inua mkono kaka. Haya, mkono chini. Wale waliokaa kwenye meza naomba tulieni vile vile. Nyinyi mliosimama, ndugu zangu wa Kristo, nani yuko na swali angependa kuuliza? Asubiri. Mimi nasema hiyo meza imewekwa ni maswali ya kila Mkristo, kweli si kweli? Na wamejazana hapa. Kwa hiyo ndo nauliza.
Mwalimu, umeuliza swali zuri sana.
Naam, ndio,
Bila huyu mwanamke mara ya kwanza Mungu alikuwa amekusudia atazaa kwa uchungu, au alipofanya makosa ndio Mungu akaona kwa sababu amenikosea, zaa kwa uchungu.
si ndio pale? Hebu
Ish.
mpe maiki dada Peris.
Yes, sir.
Mungu alipomuumba Adamu na Hawa aliwaweka wapi?
Yes. Eden.
Kulikuwa na uchungu wa kuzaa.
Hakukuwa?
Walipomkosea Mungu ikabidi wawe na nini? Na uchungu wa nini?
Yes. Wakuzaa because of consequence of sin.
Kwa hiyo amri ya kuzaa kwa uchungu imetokea baada ya makosa kufanyaje?
It is a consequence of sin.
Very good.
It is a consequence of sin.
Consequence ya nini? Kwa sababu waliasi, ikabidi Mungu ateremshe aya ya kwamba wanawake watafanyeje?
Mungu hakuteremsha haya, aliteremsha nani haya? Aliteremsha nani haya? He spoke to them.
Haijaandikwa ndani ya Biblia.
He spoke to them.
Ngoja, subiri. Dada, sasa unazaa kwa uchungu, kweli si kweli?
Yes.
Hayo ni matokeo baada ya Adamu na Hawa.
Na sio kila mtu anazaa kwa uchungu. Kuna friend yangu hakuzaa kwa uchungu. Anyway.
Ushindwe katika jina langu.
Jina lako halina nguvu.
Waislamu, mimi napenda kusema hivi. Lengo letu sisi ni kufikisha message walio nje waelewe. Kweli sio kweli? Naomba nimsalimie kakaangu mzee.
Yako ndugu.
Mwalimu hapo anasema Mungu amekosea, si wote wanazaa kwa uchungu. Kuna wengine kama rafiki yake hazai kwa uchungu.
Unajua mimi, angalia mwalimu, mimi wacha siingie, hebu mpe mic. Unajua wanajigonga alafu wanakataa. Karibu kaka. Karibu ulize swali. Angalia, utapishwa tu kwa heshima. Hebu kidogo walimu wengine mpisheni, ndugu yangu anasema kuna swali. Naomba ukaribie pale kwenye mwalimu, yule dada pale aondoke, ukaribie pale kwenye mwalimu. Ndugu yangu, nenda upande ule.
Wewe wacha bwana wewe.
Naomba akaribie kwenye vitabu huyo kaka, na swali lake pia mpeni heshima yake. Nataka andiko likisomwa uwe uko pale karibu na wewe pia uone. Haya, ndugu yangu Ali pale anainuka, mchungaji yule.
Yes.
Habari yako?
Salama.
Majina kamili?
David Akumkwi.
David Akumu.
Akumkwi.
Akum,
Akumkwi.
dini yako?
Mimi ni Mkristo, sina dini.
Oh, kwa hiyo nijue naongea na mtu ambaye hana dini.
Naongea na Mkristo.
Kwani Mkristo hana dini?
Sio mdini, ni Mkristo.
Kwani Mkristo hana dini?
Mfuasi wa Kristo, sio mfuasi wa dini.
Mfuasi wa Kristo hana dini?
Nimesema ujue unaongea na mfuasi wa Kristo, sio mfuasi wa dini.
Wewe leta swali yako. Wala.
Sijakataa. Huyu mfuasi wa Kristo ambaye ni wewe na wale wenzako hamna dini.
Amine mashallah.
Wenzangu, mimi niko peke yangu, nimekuja peke yangu, nimetoka pale peke yangu nikakuja.
No ha khatmi gumajiro wanina ha.
Kwa hiyo wewe dini huna.
Mimi Mkristo, sina dini.
Seke
Takbiru. Yaani wewe unanifungua masikio vizuri saa hizi.
siban
Unaamini kitabu gani hapo?
Biblia,
Kwani Biblia ni kitabu cha wasio na dini?
mwalimu, unanitoa kwenye hoja. Umeuliza swali mzuri.
Haya, uliza swali lako.
Okay, umeuliza kama tunaweza kuwa na Mkristo mwenye anaweza kuwa na swali, auliza hawa Wakristo wengine wenye wako hapa.
hagee joogtaa Ani had meelaan taaganahay ku imaan doono
Mimi niko na swali.
Uliza.
Umeweza kueleza ya kwamba wakati circumstance huwa ina rise, tuko na ujumbe ambao ulikuwa unateremshwa na wanafanya marekebisho.
aye no madam soo meesha muxaadaradan taaganahay.
Swali yangu ni hii Korani neno la Mungu ambalo liko intact ama ni kama katiba tu inaweza fanyiwa marekebisho?
Intact ni nini?
Intact inamaanisha kwamba haiwezi badilishwa nyuma wala mbele.
Hiyo Qur'ani tangu imeteremshwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iko vile vile, ndivyo itakuwa hivyo hivyo mpaka siku ya mwisho.
Sallallahu alaihi wasallam.
Haya,
Utabadilisha tafsiri peke yake, lakini Qur'ani iko vile vile.
hapo kwa mapendekezo vile Danga alikuwa anaeleza, akasema ya kwamba mapendekezo ya Omar ilikuwa ni A, B, C na akachanganua yote.
Akayapata yanaambatana na nini?
Mimi nikawa pale nikawa ninajiuliza mwenyewe binafsi, sio na Wakristo wengine, mimi mwenyewe binafsi.
Ndiyo.
Hii Qurani ni kitu inaweza fanyiwa amendment kulingana na circumstance rise, ama neno la Mwenyezi Mungu literemshwa na ikabaki constant hivyo.
Mimi naomba nikuulize swali na swali ujibiana, nakuja kwenye jibu lako. Sawa eh? Mwenyezi Mungu alipotuumba sisi sote alijua kutapatikana wema na wabaya, kweli si kweli?
Yeye mwenyewe ndiye alijua.
Ukimwadhibu mtu, Mungu anaenda kumchoma mtu na mwingine amweke ufalme wa mbinguni. Sawa si sawa?
Hapo ni sawa.
Sawa. Kwenye Biblia kuna habari za malaika waliotumwa kwenda kuipoteza Sodoma na Gomora, sawa?
Yes. Yeah.
Kabla haijapoteza Sodoma na Gomora, Biblia ilikuwa ishaeleza ama ilikuwa bado?
Si kupoteza, ilikuwa ni kuangamiza.
Walipokwenda kuangamizwa, Biblia ilikuwa ishaeleza ama bado?
Yeah. Ilieleza
Kwa hiyo Biblia ilieleza kabla ya matokeo hayajafanya nini?
hayajatokea.
Very good.
Yes.
Kwa hiyo watu kujifunika, walijifunika kabla ya Omar hajatoa nini? Pendekezo lake, sawa?
Wapi?
Kwa sababu sikiliza, nisikize basi kabla ya kuingia kwenye aya.
Aya gani kwa Biblia na kwa Korani? Yes. Yes.
Omari alisilimu baada ya Muhammad tayari yeye ni mtume na wakeze mtume wanajifunika. Kabla Omari hajasilimu, Muhammad anachapa kazi kama kawaida ya unabii, kweli si kweli?
Wakeze Mtume walikuwa wanajifunika kama kawaida. Umar akaja akasilimu siku tatu baada ya Hamza radhiallahu anhuma. Pendekezo la Umar linakuja tayari Mtume Muhammad katumilizwa na tayari wakeze wanajifunika. Amri ikaja, ya ayuha nabii, ewe Mtume, qul azwajik, waambie wakezo, wa banatik, na watoto wako wa kike, wa nisa'il mu'minin, wafanye nini? Yudinina alayhinna min jalabibi. Amri inakuja kwa Mtume, waambie wakezo na mabinti zako na wanawake wote wa Kiislamu wajiteremshie uzuri shughuli zao, ili wasidhihirishe mapambo yao ila zile sehemu zinazoruhusiwa. Tuko pamoja? Na aya hiyo hiyo ya kujifunika kwenye Biblia ipo pia, mwenyewe mwatakiwa mjifunike wake zenu. Sawa? Takbir. Chukua maiki mwalimu.
Ananiangalia.
Anakuangalia. Hebu mpe kidogo. Ndugu yangu, kaka, wewe unampenda Bwana Yesu?
Yes. Kabisa.
Yesu alikuwa na dini ama alikuwa hana?
Ni swali unauliza ama lile swali nimeuliza unauliza?
Swali lako limekwisha kwa uwezo wa Allah. Na kuuliza mimi, na kuuliza sasa.
Kwa hivyo hiyo ni hoja ingine.
Mchungaji,
Ninalo swali. Ninalo swali.
kabla haujauliza swali la pili, nami naomba nikuulize swali moja.
Yes. Yes.
Yesu alikuwa na dini ama alikuwa hana?
Ni hoja ama ni swali?
Ni swali.
Hapo sifahamu.
Kwa hiyo mpaka sasa hujui Yesu alikuwa na dini ama alikuwa hana.
Mimi sijui, siwezi kudanganya.
Unamwamini?
Kabisa?
Unamfuata?
Kabisa.
6:20 Timotheo wa kwanza.
Inasema 6:20.
Yaani wewe unafuata gari mpaka sasa hivi hujui inaenda wapi na uko ndani ya gari.
Inasema sikia,
Yaani wewe unamfuata Yesu na ujue. Mwalimu, soma haya.
lazima uione. Timotheo, ilinde hiyo amana,
Ndiyo. Yaani hiyo aya mfano inakuambia wewe, ewe Edward, ilinde hiyo amana, neno la Mungu.
ujiepushe na maneno yasiyo ya dini,
Kaa kando na maneno yasiyo ya dini.
yasiyo na maana.
Mpe ndugu yangu, andiko linasema mimi na wewe tukae kando kwa maneno yasiyo ya nini?
Yes. Anayeongea ni nani?
Usijali, tukae kando kwa maneno yasiyo ya nini?
Mimi ni Mkristo, nafuata maneno ya Kristo.
Very good.
Anayeongea kwa Timotheo hapo ni nani? Anayeongelesha Timotheo ni Kristo ama ni nani?
Nasikia maneno
Ukiniambia ni Kristo iko sawa.
moja moja inasemaje?
Na kama
Timotheo wa kwanza. Leo unamruka huyo eh?
Paulo.
Ampe. Nani anaongea?
mimi si mwa Paulo bwana. Mimi ni wa Kristo. Wacha kunichanganya.
Takbiri. Hebu chukua maiki mwalimu. Jana.